Chama yangu inaitwaje? Kazi yake ni gani? Kazi yake ni gani? Si ndio nimefika kusikiza nini vile inase. Sasa hapa Bumbuni, hapa Makueni munasemaje? Makueni, Bumbuni munasemaje? Ati munasema hapa ni one time. Harambee! Wewe Kasongo, wewe Ruto, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe Keng'ei, wewe muuaji. Kasongo aende asiende? Atembee asitembee? Wangapi wanasema Kasongo aende asiende? Mimi nimefika hapa, mambo yangu ni mawili peke yake. Muko tayari kumsukuma Kalonzo aende huko mbali? Aende, mko tayari? Sasa silaha yenu ya kumsaidia ni gani? Eh? Silaha ya kusaidia kiongozi afike ni gani? Muko kadi? Gen Z mpo? Nikisema Gen Z mnasema tuko kadi. Gen Z? Gen Z? Hata mimi Riggy G niko kadi. Na je wewe? Na je wewe? Na je wewe? Sasa Makuzo, mimi nimefurahi sana. Unajua huyu Kasongo alienda kunitukana kwa Wajaluo, akanitukana kwa Waluhya. Sasa Kasongo, wewe kama ni mwanaume kamili, kuja unitukane hapa kwa makuzo wangu. Si kila mtu wako na kwao, si mtanikinga? Hii Kasongo ananihangaisha na matusi, si akuja anitusi hapa kwa makuzo. Mtamkubalia? Mtamkubalia? Sasa mimi nataka tukubaliane, si ndio? Huyu kiongozi Kalonzo, si munampenda? Msimuchanganye, tafutieni yeye askari ya kumlinda, askari ya kutosha, askari wanamuheshimu na kumwamini, askari waaminifu kwa chama yake ya Wiper Patriotic Front, si ndio? Msimuchanganye na wasaliti. Sasa kuna wasaliti wana shida kwa Kasongo, wanasema ati Kalonzo ni bure, ati hawezi. Sasa hao wasaliti mkiwapatia nafasi, si mtakuwa mmemwangusha? Mimi nataka mfanye operation pale mlimani, wana watu wetu tumepanga maneno imeiva, labda nyinyi kitoweo letu kitoweo muweke mchanga, msiweke Wakamba tafadhali. Hii chakula imeiva. Kasongo mambo yake tumemaliza, ile imebaki tu ni chumvi ya hii chakula. Kura ya Wakamba, kura ya Wakamba, kura ya Wakamba, kura ya Wakamba. Muko tayari? Vijana mko? Mimi naomba kwa heshima, ndio hii safari ya kufukuza Kasongo ikamilike bila matatizo. Kura ambaye inaaminika Jamhuri ya Kenya, ile inaitwa sure bet you can take to the bank, ni kura ya Mkamba. Lakini hiyo kura itakuwa ya maana kama imechukuliwa, si ndio? Mkishachukua kura siku ya uchaguzi, filimbi saa 8, si ndio? Ama mtaamka saa ngapi? Hata saa 12? Wewe hapana, leta mchezo bana. Hii Mkamba anasema nini? Kasongo hapana mtu ya kufukuzwa saa 12. Kasongo ni mtu ya kufukuzwa saa 7 usiku kwa sababu ni mtu ya giza. Mtaamka mapema. Na siku hiyo, kwa sababu nitarudi hapa. Siku hiyo hata kama uko hospitali, unaenda unachukuliwa, unaenda unapiga kura, unarudishwa kwa kitanda, unaendelea kumeza dawa. Si ndio? Si ndio? Kama uko police station, ulikunywa 1 2 3 ukapiga kelele ukakamatwa. Unaenda pale kwa OCS, unatafutia kitu kidogo ya kukula, Mtu anawachiliwa, anaenda anapiga kura, anarudisha, anawekwa pingu tena, anarudishwa pale kulala. Iko namna hiyo. Bora Kasongo aende nyumba, kwa sababu mtu ametusumbua. Sasa anasema ati mimi namtukana. Mimi nasema yeye ni mwizi. Sasa nyinyi Wakamba, mtu ambaye anaiba kwa Kikamba anaitwa nani? Anaitwa? Sasa vile Kasongo amekasirishwa na jina mwizi, si tubadilishe tumuite King'ei? Ni King'ei si King'ei? Aende asiende? Kwa hivyo mimi nashukuru. Mtakuja kunitembelea Wamunyoro? Mtakuja? Mtakuja siku gani Wakamba? Mtakuja? Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you very much. Asanteni.
Thank you. Andu maitũ ma Mbumbuni, harambee.